Wewe.
Alo Zuri,
Dada, alo.
mbona uko hivyo?
Dada, mimi sijui nimeua. Yaani sielewi nini kinanikuta. Mimi nimepata kichwa huku lakini mtu kama mimi Mungu wangu dada.
Hebu tuliza presha, amefanya nini?
Stupid love, ninaanguka tena na tena. Stupid love, stupid love. Kwa nini moyo haujifunzi? Stupid love, oh stupid love. Oh, oh.
Bongo. Hivi ni mwanaume ambaye huwezi kubadilika eh?
Mama, unapitaje kazini kwangu? Mimi nilijua kiande fulani hivi.
Kwa hiyo hapa angekuwa mtu mwingine na sio mimi. Si ushapigiwa kelele za mwizi wewe unakufa.
Sema sio kesi.
Unataka kuongea nini sasa?
Nisikize basi. Kwani muumie?
Kwani wewe lengo lako lilikuwa nini? Si lilikuwa kumuumiza huyo ambaye ungekutana naye hapa?
Stupid love, stupid love. Ninaanguka tena na tena. Stupid love, stupid love. Kwa nini moyo haujifunzi? Stupid love, oh stupid love. Oh, oh. Umenivuta kama upepo wa dhoruba.
Yaani Zuri mdogo wangu, akiingia mgeni yoyote humu ndani anajua basi we mtu wa maana. Maana unavoringa na hiyo simu muda wote tu we ni kuchezea chezea simu. Laiti wangejua hilo ni bando la mkopo.
Hivi sister, ushanisaidia kitu usiniseme? Naongea na wewe. Kwa hiyo kunisaidia tu hili bando upo kunitangaza. Sawa, toka huko nje, nenda katangaze kwamba Zuri leo nimemkopesha bando la 5,000.
He? Zuri mdogo wangu, yaani ile 5,000 yote niliokupa umeunga bando kweli?
Stupid love, stupid love. Ninaanguka tena na tena. Stupid love, stupid love. Kwa nini moyo haujifunzi?
Karibu kaka.
Asante sana. Habari za saizi?
Ah, salama kaka. Sijui wewe utoka hapo.
Uko fresh tu.
Mbona kama upo sawa kaka?
Hapana, mimi niko sawa tu, wala usijali.
Kaka, mimi nakujua vizuri sana. Tumeishi kwa muda mrefu sana kaka.
Nakujua ukiwa sawa na hata usipokuwa sawa pia mimi nakufahamu. Sura yako inaonyesha kabisa ni wazi haupo sawa. Kama kuna chochote ni heri ungeniambia ili tuweze kukiweka sawa kaka.
Kuwa na amani, mimi niko sawa. Vipi, mbona umerudi mapema sana? Si ulitakiwa uwe chuo sasa hivi?
Ah, ni kweli. Unajua leo chuo kuna vipindi vichache sana. Kwa hiyo ikanilazimu tu niwahi nyumbani ili niweze kufanya shughuli zangu nyingine. Alafu isitoshe nilikuwa na kazi hapa naimalizia kidogo.
Okay, sawa. Acha nikukimbie mimi nikapumzike kidogo. Kazi njema.
Asante kaka.
Ka? Jamani, nachoka mimi. Kwa hiyo ulitaka 5,000 nirudishe chenji. Na nirudishe chenji shilingi ngapi?
Yaani unajua kabisa jamani, humu ndani hatuna hela leo. Haya unafikiri tutakula nini? Hela yote umetumia umeweka bando. Bando linakusaidia nini mdogo wangu lakini?
Bwana usinichukulie mtoto mimi, hizo hela zako nitakulipa. Yaani 5,000, 5,000 hata bando, yaani hata live usiingii.
Hello. Hapana, sipo kimya. Na vipi, mbona mdogo wako hapokei simu?
Nilijua moyo wangu ulikuwa salama kabla ya macho yako kuniteka, na sasa kila pumzi yangu ni yako.
Sasa kaka, kumbe sababu yenyewe na kufanya usio sawa ni mapenzi? Sasa ungesema tu kaka.
Wewe ni nani aliyekuambia kama ni mapenzi? Ina maana mtu asiongee na rafiki yake? Huyu mimi ni rafiki yangu.
Na haya bwana kaka. Mimi sina usemi tena.
Da. Sema mlamu, nimefurahi kukuta wewe. So kesi. Mimi nataka nikuelezee mazegele ya mdogo wako Zabibu ananiletea. Afu kaa ukijua fika mdogo wako mimi namzingatia kwa kila kitu. Nampenda na namkubali kwa lolote yani. Ila hizo pigo anazoniletea sijazipenda. Hapo unavyoniona nimetoka kugombana naye. Kitu kidogo tu. Afu mimi hizo pigo sifagiliaji.
Kwanza we nisikilize vizuri. Yaani umekuja umebisha hodi, nimetoka mbio mbio, najua ni mtu wa maana. Kumbe ni wewe, mtu mwenyewe usoeleweka. Kwanza umenyimwa muonekano, kimo, yaani kwanza hueleweki jinsi jinsi ulivyo wewe. Kubwa zaidi, mpaka hela umenyimwa wewe. Hivi unajitambua kweli wewe? Alafu sasa nikwambie kingine. Wewe ni mwanaume mwenye nuksi. Kwa hiyo kitu cha kufanya zaidi, nenda kwa waganga wakupe dawa, angalau ukioga unaweza na wewe ukawa na muonekano kidogo kama wanaume wenzio walivyo. Upo
Ah, au sio? Kuona muona Zabibu mdogo wako ana mwanaume, si ndio? Unajua kama mdogo wako hapa ndo mwisho wa reli, kama Kigoma hapa ndo mwisho wa reli yani. Atinta yani haina hizo. Sema sikia mlamu. Maneno yako nimeyapenda. Afu na yahifadhi. One day one time utakuja kunikumbuka. Na kuheshimu kwa sababu mlamu wangu. Lakini ingekuwa sivyo hivi. Hapa saizi nasema mambo mengine.
mshamba mwenyewe katika wanaume, na wewe ni mwanaume, unajiona mwanaume, kumbe wewe mwenyewe upo upo tu.
Una shida gani?
Yaani ungejua kituko nilichokutana nacho nje hapo. Yaani ni balaa. Mwenzio nikajua nitakutana na mtu wa maana, mtu mwenye utimamu wake. Unajua mtu mwenyewe ni nani sasa? Bonge.
Basi hapa tumbo lilikuwa joto. Nilikuwa nawaza watu wa madeni au nini? Au ni mua. Mua hakunipa shida sana. Nikajua huko dadangu atamaliza. Lakini kama ni wale wanaotudai, unajua mwenyewe life yetu hii.
Nakujua mdogo wangu.
Nilikuwa nishajiandaa ningie ndani nifunge kibwebwe. Nije nipambane maana wametufuata kwetu. Kumbe huyo nachoka mimi jamani.
Mimi mwenyewe kanishangaza, najua mtu wa maana kumbe yeye.
Ana habari gani mpya?
Yaani ana habari ipi? Si unamjua mambo yake. Hana lolote jipya. Anakuja tu anaanza kujiongelesha na jiongelesha, mimi nikamtibu mbali.
Haya bwana, pole. Naona kakuharibia mudi mwenyewe.
Ama kweli dunia hii. Yaani huku ananivuruga Bonge, huku ananivuruga huyo mdogo wangu. Yaani muda wote yeye na simu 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 simu. Yaani ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Wewe mwenyewe si unayo yako.
Ila mdogo wangu najiona umekuwa sana.
Tumia simu yako. Tushakuwa kwenye mudi nzuri, nataka kuleta mudi mbaya.
Sawa, endelea.
Stupid love, stupid love. Ninaanguka tena na tena.
Oa. Vipi hapo unaonekanaje? Eh?
Kaka, yani hapo unyama sana. Umewaka sio poa yani. Hatari.
Ya. Ndio hivyo bwana, nachomoka kidogo. Naenda kuenjoy mema ya nchi na kuona uumbaji wa Mungu huko nje.
Ah, nakubali kama umependeza kiasi kwamba inapo ukitoka tu watoto wote macho yote kwako. Wanakuangalia wewe tu ndugu yangu.
Kawaida tu, simuelewa tena.
Nakubali ndugu yangu. Kupendeza kwenye familia yetu, yani issue ipo damuni kabisa. Umewaka sio poa ndugu yangu.
Au sio?
Haya bwana, ngoja nitulie hapa, maana sina pa kwenda leo.
Basi fresh haina noma.
Haina noma kaka.
Haya poa.
Vipi? Mbona hujanipa mrejesho? Ah, yule ndo kawaida yake. Namba ngeni huwa hapokei kabisa.
Nilijua moyo wangu ulikuwa salama kabla ya macho yako,
Sawa.
na sasa kila pumzi yangu
Sawa, asante.
lakini najua ni ujinga.
Wow. Zai, leo umependeza. Umenoga.
Hii ni kawaida yangu. Zai boss lady. Unanionaje? Mimi nishaachana na mapenzi, natafuta hela. Sasa.
Vizuri.
Tuachane na hayo. BFF nimemkuta.
Stupid love, stupid love. Ninaanguka tena na tena. Stupid love, stupid love. Kwa nini
Bora hata nimekuona hapa Bonge. Maana nina shida na zabibu. Vipi huko unakotoka yupo?
Hivyo Kiande, unanitafuta nini kwa? Wewe mbona mgongoni kwangu unatembea na zabibu hapa? Au mimi na zabibu hapa?
He? Hivi Umechanganyikiwa au umedata? Yaani wewe kuachika na Zabibu ndo utununie yote. Kumbe wewe mwenda wazimu, mimi ni kwa sijui eh.
Ha? Au sio? Na mimi ndazimu au sio? Kwanza mmeshakaa kikao chenu huko wanawake eti oh muuni bonge namba 45 namba chafu ameachika. Unaona kwamba kama Zabibu mimi kaniacha. Kwa mmekaa kwa mmedanganyana au sio?
Umeachika babu asojua nani wewe Zabibu kakuacha. Hapo ulipo huna mchumba wala mwanamke.
Sasa nisikilize, sawa? Tena nisikilize kwa makini na kupa habari uende kaambia nao vinega wenzio kwamba muuni 45 bonge hajaachika. Alafu Zabibu nipo naye na natamba naye. Sasa nawapa mwaliko wa harusi. Mje kula ubwabwa.
Eti nitakuwa na ndoa. Hilo limeachika.
Huyo na mwenyewe ndio maana una matunzo ya nywele. Zabibu nani anatamba naye, alafu poa tu. Kiande mmoja.
Ninarudi nyuma, kila neno lako linaniuma. Stupid love, stupid love, ninaanguka tena na tena. Stupid love, stupid love, kwa nini moyo haujifunzi? Stupid love, oh stupid.